Joseph said in chapter 37 of Genesis, I had another dream.
Yusufu alisema katika ule mlango, nikawa na ndoto nyingine tena.
If the one that you had disappeared, I have good news for you.
Kama ile ulikuwa nayo ilitoweka, kuna habari njema kwako leo.
Today, you will have another dream in Jesus' name.
Amen.
Amen.
If you are not dreaming, begin dreaming today.
Kama huoti, anza kuota leo.
Amen.
If you don't have a dream,
Yes.
Kama una ndoto,
begin to have a dream today.
anza kuwa na ndoto leo.
Amen.
I don't know what is your dream.
Sijui ndoto yako ni gani?
I don't know what is your dream.
Sijui ndoto yako ni gani?
Is your dream to be a pauper?
Ndoto yako ni kuwa maskini?
Eh?
No.
La.
To be a failure?
Kwa mtu anayeshindwa?
No.
La.
Is your dream to stay in Nairobi and die in Nairobi?
Ndoto yako ni kuwa tu Nairobi na kufa Nairobi?
No.
May God give you a better dream in Jesus' name.
Kuwa kupatia ndoto bora kwa jina la Yesu.
Amen.
A dream is your destiny.
Ndoto ni ile hatima yako, hatima ya kitu,
Destiny of something. Destiny of something.
yaani kufaulu mkamilisha.
I fulfilled my childhood dream when I became a policeman.
Nilitimiza ndoto yangu ya utoto wakati nilipokuwa
The ultimate dream was to become a police.
Man.
policeman, yaani ule mwisho ulikuwa mimi kuwa askari.
So
Sasa
dream talks about the destiny.
ndoto inaongea kuhusu hatima ya mtu.
So you need to have a dream for you to have a good destiny.
Unapaswa kuwa na ndoto ili kuwa na hatima nzuri.
So if you have never written down a dream, begin to write down your dreams.
Kama hujaandika chini ndoto, andika sasa ndoto yako chini.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
After this service, you'll have a dream car in Jesus' name.
Baada ya ibada hii, utakuwa na ndoto ya gari kwa jina la Yesu.
Amen.
After this service, you'll have a dream marriage in Jesus' name.
Baada ya ibada hii, utakuwa ndoto ya ndoa kwa
Amen.
A dream job in Jesus' name.
jina la Yesu. Ndoto ya kazi kwa
Amen.
A dream visa in Jesus' name.
jina la Yesu.
Amen.
Amen.
A dream house in Jesus' name.
Amen.
A dream promotion in Jesus' name.
Amen.
A dream position in Jesus' name.
Amen.
Amen.
A dream ministry in Jesus' name.
Amen.
Amen.
A dream business in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
Now, those who lack dreams are failures.
Sasa wale ambao wanakosa ndoto ni watu ambao wameshindwa.
Those who lack dreams, they are failures.
Wale ambao hawana ndoto. Hao ni watu ambao wameshindwa kabisa.
If Joseph could not have had a dream
Kama Yusufu hangekuwa na ndoto
by the angel that came to him, then his dream duty, dream assignment on earth,
na kwa kutoka kwa malaika ambaye alikuja kwake, ile kazi yake ama ndoto yake duniani kumkuza Yesu
to grow Jesus and to become the father, the earthly father of the Son of the living God,
akawe baba wa Yesu hapa duniani,
could not have come to pass.
haingeweza kutimia.
So when you have a dream, it gives you a destiny and it gives you a name.
Sasa unapokuwa na ndoto inakupatia hatima na inakupatia pia jina.
May you have it in Jesus' name.
Ukawe nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
May you be great in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
More fire.
I see somebody working on a dream in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Now, for the dream to come to pass, obey God.
Sasa kwa ndoto ipate kutimia, mtii Mwenyezi Mungu.
Obey.
God.
Obey.
God.
God.
Aha. So, in Isaiah chapter 1 verse 19,
Isaya 1:19
what does it say?
nasema nini?
Isaiah chapter 1 verse 19. If you are willing and obedient,
If you are willing to obey,
yes,
Unatamani kutii.
what will happen?
you will eat the best from the land.
You will eat. You know, a dream is the best you want to have in life.
Ndoto ni kile kizuri ambacho unataka kuwa kwa maisha.
So if you obey God, you will have the best of your dream.
Ukimtii Mwenyezi Mungu utakuwa pale kizuri cha ndoto yako.
So obey God, obey God.
Sasa mtii Mwenyezi Mungu, mtii Mwenyezi Mungu.
When we say dedicate evil dream, you know, Satan comes to steal, to kill, and to destroy.
Tukisema tia wakfu ndoto mbaya,
Yes.
anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
Satan comes to destroy your dream, to kill your dream.
Anakuja kuharibu ndoto yako, kuua ndoto yako.
Just like Herod was Satan's agent.
Kama vile Herode alikuwa ile agenti wa shetani.
He came to kill Jesus.
Alikuja kumuua Yesu.
But when he realized the Magis have outwitted him, he decided now to kill all children in Bethlehem,
Lakini alipogundua kwamba wale walikuwa tayari wamemshika moja, akasema sasa kuwaua watoto wote pale Bethlehem.
to destroy them, beginning from the age of 2 years and below.
Yaani kuharibu wote. Kutoka wale kwa miaka 2 kwenda chini.
They all died.
Wote walikufa.
There was mourning everywhere.
Watu walikuwa wanalia kila mahali.
Why? Because of The devil by the name Herod.
Sababu ya shetani ambaye alikuwa anajulikana kama Herode.
So if you don't take care of your dream,
Usipoilinda ndoto yako, shetani ataiua.
Satan will kill it. Lucifer will kill it.
Yule shetani ataiua.
Herod will kill it.
Herode ataimaliza.
Pharaoh will kill it.
Yule Farao ataimaliza.
So obey God.
Sasa mtii Mwenyezi Mungu.
For only God can protect your dream.
Kwa Mungu peke yake anaweza ilinda ndoto yako.
Only God can make your dream come to pass in Jesus' name.
Mungu peke yake anaweza fanya ndoto yake ipate kutimia kwa jina la Yesu.
Amen.
There are people who came to this world with very powerful dreams.
Na watu walikuja duniani wakawa na ndoto za kiajabu, lakini shetani akaja na ndoto tofauti usiku
But Satan came with a different dream at night and destroyed God-given dreams.
na karibu ile ndoto ambayo ulipewa na Mwenyezi Mungu.
You have a dream to build a house, but the devil comes with a dream of sickness.
Kwa na ndoto ya kujenga nyumba, shetani anakuja na ndoto ya magonjwa, ota tu magonjwa,
You just dream sickness, and then the dream is destroyed.
alafu hiyo ndoto inaharibika.
God has given you a dream of being a runner, international runner, a relay and the rest,
Mungu amekupatia ndoto ya kuwa mkimbiaji, yaani mkimbiaji wa kimataifa, yaani unakimbia pale kimataifa,
10,000 kilometers.
unakimbia zile kilomita 10,
But the devil knows that if this man runs, if this dream comes to pass, hey, this man will go far.
10,000. Lakini shetani anajua mtu huyu akikimbia, ndoto hii ikija kutimia, mtu huyu ataenda mbali.
So the devil will come with another dream and dream that the snake has bitten your leg.
Shetani anakuja na ndoto nyingine, hata kwamba nyoka amekuuma mguu wako.
From the day you dream that dream,
Unapoota ndoto hiyo, tangu siku hiyo ndoto yako inaanza kuwa na, mguu wako unakuwa na uchungu.
your leg begins to pain. Finally, it swells.
Baadaye unaanza kufura mguu.
You go to the doctors.
Naenda kwa madaktari, jaribu kutibu mguu wa uponi.
They try to treat, it's not working. Why? You had a dream that is countering God's dream.
Ulikuwa na ndoto ambayo ilikuwa inashindana na ndoto ya Mwenyezi Mungu.
But because you don't understand how to obey God, how to deal with evil dreams, finally your leg is amputated.
Ujue jinsi ya kumtii Mwenyezi Mungu, jinsi ya kukumbana na ndoto mbaya, alafu baadaye mguu wako unakatwa.
So how will you now run
Sasa wewe utakimbia vipi?
10,000 kilometers with one leg?
Utakimbiaje kilomita 10,000 na mguu mmoja?
So your original dream has been destroyed by Satan.
Sasa ndoto yako ile ambayo ilikuwa ya kwanza imeharibiwa na shetani.
And that's why every time we say, obey God.
Kila mara tunasema mtii Mungu.
If you see a bad dream, Bible says whatever is devoted for destruction shall not be ransomed.
Ukiona ndoto mbaya, chochote ambacho kimetolewa kwa uharibifu hakitaachiliwa,
It shall be put to death.
lazima kitaangamizwa.
Dedicate that dream.
Tia wakfu ndoto hiyo.
Why? That devil did not just come, wake up and come.
Shetani huyo hakuamka tu kuja,
That devil came by an evil covenant.
alikuja kwa maagano maovu.
For the Bible says that the sacrifices of pagans are given to demons.
Dhabihu za wapagani zinapewa kwa mapepo,
Covenants of pagans.
maagano ya mapagani.
So the demon did not just come.
Pepo tu halikuja hivyo,
It came by a covenant.
ilikuja kwa maagano.
Somebody went to a witch, to a sorcerer, to destroy your dream by making a covenant against your legs, against your stomach.
Mtu akaenda kwa mchawi, akaenda kwa mshirikina, haribu ndoto yako, kufanya maagano kinyume na mguu wako, kinyume na tumbo lako.
That's why you are barren.
Kwa maana wewe ni tasa, kwa maana wewe
That's why you are impotent. You dream, you dream. You know, there are people here who are dreaming.
wengine watagumba. Sasa wewe
Breastfeeding children at night.
nanyonyesha mtoto usiku kwa ndoto.
There are people here who are dreaming, having men in their dreams, having women in their dreams.
Wengine wanaota wale wanaume wa kiroho, wanakuwa na wanawake kwenye ndoto.
That is why impotence and the barrenness and the rejection
Ndio maana ugumba na kukataliwa na utasa unawafuata.
is following them. And that's why you need to obey God.
Ndio maana unapaswa kumtii Mwenyezi Mungu.
Obey the Bible.
Tii Biblia, kalitii neno la Mungu.
Obey the word of God. Dedicate to destroy those evil spirits,
Tia wakfu kuangamiza hizo roho za uovu.
those demons which come by evil covenants.
Hizo mapepo zinakuja kwa magano maovu.
From a witch's house, I prophesy to you today.
Hizo katika hizo.
Prophet.
Profesa.
After this service,
Yes.
Yes.
the Egyptians you see today,
Yes.
Wamisri na leo utaona tena.
you will never see them again.
Amen.
I prophesy,
Prophesy.
Profesa.
whatever killed your mom,
Yes.
Yeah.
your dad,
Yes.
Yeah.
that evil dream that killed your mom,
Yeah.
Yes.
Yeah.
your dad, your brother, your sister, by this service today, it will not kill you.
Yeah. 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 Amen.
I prophesy, you are rising today, great in Jesus' name.
Professor. Amen. Amen.
That dream from heaven Is coming to pass in Jesus' name.
Yeah. Yeah.
Amen.
Somebody say my fire.
More fire.